Na kwa kuendelea, ningependa nimkaribishe mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communications Limited, na nimkaribishe kwa shamra shamra za kipekee, na ninaomba mtanisaidia na yale makofi tuliyofanyia majaribio, aweze kuzungumza na sisi kwa ufupi, atoe salamu za ukaribisho na kuelezea kifupi kuhusu jukwaa la Thecitizen Rising Woman. Makofi kwake tafadhali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Nape Nnauye, Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Bi Mwanaidi Ali Hamis, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Bwana Albert Chalamila, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa Mwananchi Communications, Bwana Leonard Mususa, na mjumbe wa bodi aliyopo Bwana Hanif Jaffa, viongozi wote wa serikali, mabalozi, wakurugenzi wa sekta ya umma na sekta binafsi, wanahabari wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari za jioni. Habari za jioni. Karibuni katika jukwaa la nne la Thecitizen Rising Woman linalofanyika hapa katika ukumbi wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote kwa kutujalia uhai na kuwa na afya njema kuweza kuwepo jioni ya leo. Pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kutenga muda wako na kujumuika nasi jioni ya leo wakati tukiadhimisha siku ya wanawake duniani. Pia tunatoa pole kwako Mheshimiwa Rais kwa misiba mikubwa miwili ambayo imekumba taifa letu siku za hivi karibuni, tukianza na msiba wa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu, na pia hapa majuzi mzee wetu ambaye ulimtambua kama mbuyu, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili. Tunasema pole sana, pole kwa familia, pole kwa taifa zima. Shukrani za tatu, Mheshimiwa Rais, tunataka tuzipeleke kwa wasaidizi wako kwa utayari na utashi wao wa kutuvumilia na kutuelekeza namna ya kufanya ili kufanikisha ugeni huu ambao ni wa kwanza kwa kweli kwa kampuni yetu toka imeanzishwa miaka 23 iliyopita. Hakika umetuheshimisha, hakika wametuheshimisha. Pia ninashukuru wote walioshiriki katika kufanikisha sisi kuwa hapa usiku wa leo, kianza na bodi ya Mwananchi Communications, wafanyakazi wenzangu, washirika wetu kama walivyotajwa na mshereheshaji, watoa huduma na wenyeji wetu hapa wa Superdome. Na kipekee kabisa uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam ukiongozwa na kaka yangu Bwana Chalamila. Tunawashukuru wote mliokusanyika hapa leo kwa ajili ya tukio letu hili. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, kama chombo kingine chochote cha habari, kazi yetu ni kuelimisha, kuburudisha na pia kuhabarisha. Leo tunakutana hapa kama sehemu ya mwendelezo wa majukumu yetu ya ujenzi wa jamii endelevu, na leo tukizungumzia masuala ya usawa wa jinsia katika ngazi za uongozi. Mwaka 2021 tulizindua rasmi mkakati huu ambao ulikuwa na lengo la kuwatambua na kuwasherehekea mafanikio ya wanawake wa Kitanzania katika ngazi za juu za uongozi. Mpango huu ulipewa jina la Thecitizen Rising Woman.
Na ndio tunaingia mwaka wa 4 tukiwa tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Mheshimiwa Rais, niruhusu nieleze kidogo wazo la kuanzisha Thecitizen Rising Woman. Wazo hili lilichagizwa zaidi na dhima yetu kama kampuni ya Mwananchi Communications ambayo inasema kuwezesha taifa, tunawezesha taifa. Dhumuni letu ni kuwezesha jamii inayotuzunguka kupitia maudhui na huduma zetu. Wanawake ni sehemu ya msingi ya ajenda hiyo ya kuwezesha taifa. Kupitia ahadi yetu hii ndipo tulipoanza kuwaza tufanye nini tuunga mkono juhudi za serikali, za Umoja wa Mataifa na wadau wengine ambao wamekuwa wakipambana kila siku kuhakikisha kuwa jamii yetu inakuwa endelevu yenye usawa wa kijinsia. Sababu ya pili ni kuwa Thecitizen kwa muda mrefu imekuwa ni kinara wa kuandaa maudhui yanayohusu wanawake na hasa katika kuchanganua fursa na changamoto wanazokabiliana nazo katika ulimwengu wa ajira na taaluma. Maudhui haya yamekuwa na mwitikio mkubwa katika jamii. Wasomaji wamekuwa na kiu ya kutaka kufahamu kwa undani nini kinawawezesha wanawake ambao wamefanikiwa ili na wao waweze kuiga nyendo zao. Hivyo basi, Thecitizen Rising Woman imekuwa namna mojawapo ya kampuni ya Mwananchi kuongeza ubunifu zaidi kwa kuwezesha ufikiwaji wa lengo namba 5 la Umoja wa Mataifa, usawa wa kijinsia, ambalo ni lengo la malengo ya maendeleo endelevu. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa Thecitizen Rising Woman ulianza Februari mwaka 2021 na tumekuwa tukiandika makala mbalimbali kwa mwaka, takriban tunaandika makala 60 ambazo ni hadithi tofauti kwa wanawake tofauti. Ukweli ni kuwa toka tuanze kuandika habari hizi tumepokea michango mingi sana kutoka kwa wasomaji na wadau mbalimbali. Hadi leo hii Machi 8 mwaka 2024 tunapozungumza, Mheshimiwa Rais, tumekwisha andika hadithi 217 za wanawake tofauti tofauti. Na hadithi hizi zimekuwa zikielezea jinsi gani taasisi na wanawake wenyewe wamekuwa wakisukuma gurudumu la mapambano la kujikomboa. Sambamba na hilo pia, Mheshimiwa Rais, tumetoa tuzo kwa makampuni 35 toka tulivyoanza miaka 4 iliyopita. Makampuni haya ni yale ambayo yamefanya vizuri kwa kuwa na uwiano mzuri wa wanawake katika ngazi za juu, lakini pia yana sera na mikakati ndani ya kampuni ambayo yanasukuma wanawake kupanda katika nafasi za juu za uongozi. Na leo Mheshimiwa Rais, tunayo heshima kwamba utashiriki nasi kuwapa zawadi makampuni mengine 10 yatakayotangazwa washindi usiku wa leo. Ambacho tumekifanya katika miaka yote minne, hizo hadithi 217 mbali na kwamba zinatoka kwenye magazeti, lakini ili mtu aweze kuzipata wakati wowote, sasa ziko kwenye mitandao yetu ya kijamii, iko kwenye website yetu ya thecitizen.co.tz, lakini pia kwenye platform yetu ya Rising Woman Online ambayo inapatikana katika risingwoman.org. Mheshimiwa Rais, tukitambua kwamba hatuwezi kuandika makala zote za wanawake wote kwa muda wa siku 60, ndipo tulipoamua kuanzisha jukwaa la mtandaoni ambalo tumeliita Thecitizen Rising Woman Online. Maana yake ni kwamba kutoka Februari mpaka Machi tutakapoandika makala zile 60, baada ya hapo wana nafasi ya kuendelea kushirikiana, kuendelea kujadiliana ndani ya mtandao huu ambao ni moja ya michache ya Kitanzania, ukiacha ile tunayotegemea ya kimataifa ya Instagram, Facebook na kadhalika. Tunawashukuru wenzetu wa NMB Bank ambao tulipoanza hili wazo toka mwanzo walikubali, walilipokea wazo na wakashiriki kutuwezesha kutengeneza jukwaa lile, na sasa linaweza kutumika wakati wote na si kwa miezi miwili tu.
Mheshimiwa Rais, tunafurahi kufahamisha kwamba kongamano la Rising Woman sasa limekuwa ni tabia, ni sehemu ya msingi ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani. Na kwetu sisi kongamano hili huwa linaleta wanawake na wadau mbalimbali katika majadiliano yenye lengo la kuchanganua fursa walizonazo wanawake katika uongozi na kutazama matokeo chanya yanayojidhihirisha kwa taasisi zinazowapa wanawake kipaumbele. Mheshimiwa Rais, mbali na kongamano hili tumekuwa na tuzo za aina mbili. Tuzo ya kwanza inaitwa Rising Woman Award au kwa Kiswahili tuzo ya mwanamke anayeinukia. Tuzo hii inatolewa kwa taasisi ambazo zimekuwa zinatambua nafasi ya mwanamke katika ngazi za juu na zina wanawake kwenye ngazi ya juu ya kufanya maamuzi ya kuendesha taasisi hizo. Tuzo ya pili imepewa jina la Woman of the Future. Hii ni tuzo ya mwanamke ajaye au naweza kusema mwanamke anayetarajiwa. Tuzo hii ni kwa zile taasisi ambazo zina mikakati na sera za kuandaa au kuwainua wanawake katika ngazi za uongozi. Mheshimiwa Rais, wakati tukitengeneza hadithi za mwaka huu tulisema tubadilishe kidogo, twende kwa sekta mbalimbali zilizopo. Tukachagua sekta kadhaa: sekta ya kilimo, afya, elimu, nishati, madini, utawala, usafirishaji, sheria, ujenzi, fedha na utalii. Lakini Mheshimiwa Rais, tulifanikiwa kupata wanawake wengi wa kushiriki katika makala hizi au kutoa hadithi zao kwenye sekta tano tu: sekta ya utalii, sekta ya sheria, sekta ya fedha, sekta ya utawala na sekta ya afya. Kumbe sekta zilizobaki za kilimo, elimu, nishati, madini, usafirishaji na ujenzi hatukupata watu wengi ambao walikuwa tayari. Hata wengine ambao tulifikiri wana nafasi ya kufanya hivyo hawakupenda kutoa hadithi zao. Kwa Mheshimiwa Rais, ili tuashiria kwamba sekta hizi sita pengine bado ziko nyuma katika kusukuma au kuwafanya wanawake waone kwamba wanaweza wakanyanyuka. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe siri mbili. Siri ya kwanza, wakati timu yetu ikitengeneza wazo hili chini ya Bwana Kenneth Mugabe, Edson Sosten na Neema Kaale, walikuwa wanafikiria wanaliletaje kwangu ili liende mbele. Kilichowapa kigugumizi ni kwamba walitambua kwamba kampuni ya Mwananchi Communications mwaka 2021 haikuwa na kiongozi yoyote mwanamke katika uongozi wa juu. Kwa hiyo akapata kigugumizi, tukianzisha kampeni tutapigwa mawe mtandaoni. Tukajadiliana, tukaulizana kipi kikubwa, tupigwe mawe kwa ukweli au tuchangie kuleta vuguvugu la maendeleo ya wanawake. Tukakubaliana acha tukapigwe mawe, lakini tuanze hii safari. Mheshimiwa Rais, nikiwa mtu wa mawasiliano nilijaribu kutumia mbinu za medani kidogo, kwamba ninapotoa hotuba ya ufunguzi nitangulize kuizungumza habari yetu mbaya mimi mwenyewe kabla watu hawajaigundua. Japo mmepiga makofi, ile mbinu haikufanya kazi. Tulishughulikiwa vile vile. Lakini tulisema tumeamua, tutaanza, tukasema kule kushughulikiwa kwetu kuwe chachu ya kutufanya tusonge mbele. Mheshimiwa Rais, tunaofurahi kukuambia kwamba wakati ule tulikuwa na wakuu wa idara 7, mimi nakuwa wa 8, na hakukuwa na mwanamke hata mmoja. Leo hii tunapozungumza tumeongeza idara, kuna wakuu wa idara 9 na mimi nakuwa wa 10, na tunaweza tukasema sasa hivi tuna 30% ya wanawake wakiwa katika ngazi ya juu ya maamuzi ya uongozi wa kampuni ya Mwananchi Communications. Na ndani ya miezi michache inayokuja Tutakuwa tumeifikia 50 kwa 50. Mheshimiwa Rais, siri ya pili, wakati wa shughuli yetu ya kwanza tukiwa pale Serena, binti mmoja anaitwa Detrisha Pamba ambaye alikuwa akifanya kazi pale kwetu, sasa hivi yuko CRDB, dada yangu Tuli Kamwiba. Aliongea kitu kimoja, alisema wanawake tunaweza, we can even become presidents. Wakati ule hatukumuelewa sana. Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021. Hatuombei kama binadamu kwamba kitokee kitu kibaya ili mwingine apate nafasi, lakini mapenzi ya Mungu yanaheshimiwa wakati wote. Mwezi ule tukapata pigo la kitaifa. Mwezi ule Mheshimiwa Rais ukawa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na alichokisema binti yule ni kwamba tunaweza, na Mheshimiwa Rais kwa kweli umeweza na umekuwa na uthubutu wa hali ya juu, na hata wale ambao walikuwa na mashaka mashaka, nafikiri umedhihirisha umahiri wako, tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, nimezungumza kwa kirefu nini tunafanya, lakini kama kampuni kwa haraka haraka nikupitishe na sisi tunafanya nini katika siku kama ya leo. Mheshimiwa Rais, wanawake wa Mwananchi Communications wamekuwa na utamaduni, tunapofanya shughuli hii na wao wanafanya shughuli ya kijamii, za kijamii. Mwaka jana walikwenda hospitali ya Mwananyamala wakapeleka mahitaji kwa wodi ya kina mama. Mwaka huu leo asubuhi, Mheshimiwa Rais, wanawake wa Mwananchi Communications walikwenda kwenye gereza la Segerea ambapo wamepeleka bidhaa mbalimbali kwa msaada wa wakishirikiana na watu wa Doen Care and Active Mama Products, lakini pia kwa wao wenyewe kuchangishana ili kununua bidhaa hizo. Mheshimiwa Rais, nifafanue kwamba wanachangishana na sisi wanaume tunawachangia, alafu na kampuni inajazilizia pale juu. Kwa hiyo bidhaa ambazo walipeleka ni pamoja na sabuni, taulo za kike, Pampers wipes kwa ajili ya watoto, mafuta ya kupaka, dawa za meno na magodoro na mito. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais, pia mwaka huu waliamua kwamba hebu na sisi tupate nafasi ya kupata fursa za kujitambua kiafya. Kwa kushirikiana na hospitali ya Aga Khan tuliingia makubaliano kwamba wafanyakazi wote wa Mwananchi wafanyiwe vipimo vya saratani ya matiti na ile njia ya kizazi kwa ajili ya kina mama. Zoezi hilo limefanyika vizuri sana Mheshimiwa Rais, lakini kuna tatizo. Hatukusema wafanye kwa wanawake peke yake na wanaume. Wanaume nao tupimwe tezi dume. Mheshimiwa Rais, hapo kidogo kumekuwa na mgogoro. Wakaka kidogo wamekuwa wanakimbia, lakini mimi nasubiri zamu yangu na nitakwenda. Mheshimiwa Rais, baada ya miaka 4 tunaamini kuna haja sasa ya kuvuka maji. Hapa tunapozungumza, naomba niseme kwamba tuko mbioni kushirikiana na wenzetu wa Zanzibar kupeleka vuguvugu hili la Rising Woman, Thecitizen Rising Woman kwenda Zanzibar, tukishirikiana na wenzetu wa shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC na wadau wengine ambao tuko kwenye mazungumzo nao. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kusema, wanasema ukimuona malkia basi toa shida zako zote pale. Tungekuwa na uwezo Mheshimiwa Rais, tungekuomba ujiunge kwenye jukwaa la Thecitizen Rising Woman Online. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, nimesema tuna hadithi 217. Hadithi hizi zikiwekwa kwenye sehemu moja Zinaweza zikawa ni kumbukumbu, ni reference nzuri kwa watu. Kama kampuni tunafikiria kutengeneza kitabu ambacho kitazileta hadithi hizi zote pamoja, na Mheshimiwa Rais, moja ya hadithi hizo ya kwako ilitoka mwaka jana nafikiri. Kwa hiyo tungeomba Mheshimiwa Rais, tunapotayarisha kitabu hiki tukuombe utuandikie dibaji, utangulizi, na tunaahidi kufuata taratibu zote za kiofisi kuleta ombi letu kwako, na ikikupendeza, tukibahatika, basi pengine tutakuomba uje kukizindua. Nimalizie kwa kuwashukuru washirika wetu Ashanti Gold, John Walker, Tanzania Commercial Bank, CRDB Foundation, NMB Bank, NBC Bank, Digital Mobile Africa, G4S Secure Solution, KPMG, Zanzibar Broadcasting Corporation, The Superdome, Infocus Studio na watoa huduma wetu Drake, Tukio na Amok. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana kwa kutenga muda wako. Tunatambua una majukumu mengi sana kitaifa, lakini umethibitisha kwa vitendo kuwa ajenda ya usawa wa kijinsia umeibeba kwa mabega yote mawili. Tunakushukuru sana. Sisi kama chombo cha habari tunaahidi kuendelea kutumia kalamu zetu kuelimisha na kuhabarisha yale yote yanayohusu usawa wa kijinsia ili kuendelea kutekeleza kwa vitendo ahadi yetu ya kuwezesha taifa na kuhakikisha mchango wa kila mwanamke unahesabika kupitia kauli mbiu ya Count Her In. Mwisho kabisa, timu MCL, asanteni sana sana sana. Tuwapigie makofi jeshi kubwa la Mwananchi Communications. Huwa nawaambia wakiniona mimi napanda jukwaani nauza sura, wao wameenyeka, wametoka jasho, kwa hiyo lazima makofi yao yarudi kwao. Asanteni na hongereni sana, tuendelee kujenga pamoja, tuendelee kuwezesha taifa. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Bwana Bakari Machumu, mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communications Limited. Miaka 4 ya Rising Women Awards, mheshimiwa mgeni rasmi. Na of course Bwana Bakari Machumu ameelezea mchango mkubwa ambao Mwananchi Communications umekuwa nao kuwawezesha wanawake, lakini pia kuwashika mkono. Na pia hongereni sana kwa Rising Women Zanzibar ambayo inakaribiwa kuzinduliwa. Makofi kwao tafadhali. Baada ya hayo, ningependa kumkaribisha Vice President of Sustainability and Corporate Affairs Africa wa AngloGold Ashanti, Bwana Simon Shayo, atoe salamu kidogo. AngloGold Ashanti wamekuwa wadau wa jukwaa la Rising Woman tangu lianze miaka 4 iliyopita. Makofi kwake Bwana Simon Shayo, mabibi na mabwana.